Baada ya sakata la Fiston Kalala Mayele kushika kasi katika mitandao ya kijamii, afisa habari wa Young Africa amejibu na kusema kwamba wacha Fiston Mayele afanye kile anachojisikia kufanya, kwa maana mtandao ni ya kwake anayotumia na hakuna anayemzuia kufanya kile ambacho yeye anaona kina faida kwa upande wake. Lakini pia Ali Kamwe akasema msimu uliopita wa 2022 2023, baada ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Young Africa tukiwa na Fiston Kalala Mayele tulifunga magoli 28, tukafungwa magoli 8, tukamaliza na pointi 38. Lakini msimu huu ambao hatupo na Fiston Kalala Mayele wa 2023 2024, baada ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Young Africa tumefunga magoli 36, tumefungwa magoli 8 sawa na ya msimu uliopita, lakini tumevuna pointi 40, zaidi ya pointi 2 kwa msimu uliopita. Kwa hiyo wacha afanye anachotaka kufanya. Lakini pia Ali Kamwe akasema tumeumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu kwenye mechi 15, tumevuna pointi 45, pointi 40 kati ya 45 tulizotakiwa kuzipata. Ni hatua nzuri ya kujivunia, lakini sio mafanikio ya kujipongeza. Ligi bado tena bado mbichi kabisa. Kuna pointi 45 nyingine za kugombewa. Ukiangalia tofauti ya pointi kati yetu na timu zinazofuata hapo chini, utagundua gepu sio kubwa sana kama na wao watashinda viporo vyao. Ni ombi langu kwenu wananchi na wenzangu, muda wa sisi kushikana na kushirikiana umefika. Mapambano ni makali sana na maadui wanazidi kuongezeka. Huu ndio wakati players wetu wanahitaji zaidi na wanahitaji sala na hamasa yetu kila itakapoitwa leo. Sisi hata tuwe wajuaji vipi au maneno na maandiko, mwisho wa siku ni wao ndio watakaoingia uwanjani kutupambania. Tusiseme nao kwa ajili ya furaha zetu na tusisimame kwa ajili ya furaha zao peke yao. Sasa katika kila dakika 90 za Young Africa itakapokuwa uwanjani, tujue muhimu zaidi ni pointi 3 na sio jambo lingine. Tuweke akilini nguvu na maarifa yetu hapo, tuache kuwapa pressure players wetu. Mambo ya 5G siku ikitokea tukapata tufurahi, lakini kwa sasa kubwa ni pointi 3 wananchi. Hizo ndio mwisho wa msimu, zitatupa paredi lingine la furaha inshallah, kama kauli mbiu yetu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Tusonge mbele wananchi, acha wanaosema waseme, acha wanaofanya wafanye, na hatumzuii mtu yeyote aendelee kufanya kile ambacho yeye anaona kinastahili kwa upande wake, na hatutamzuia na hatutaingilia kati, na sisi tunasonga mbele. Kazi yetu ni moja tu. Kama msimu uliopita tulikuwa naye tukabeba ubingwa, na msimu huu tukiwa hatuko naye tayari tumekusha vuna alama zaidi ya msimu uliopita na tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine mfululizo. Ni afisa habari wa Young Africa Ali Kamwe akifunguka na kusema machache, akiwatia moyo pia wachezaji na mashabiki wa Young Africa, lakini pia wanachama kuendelea kuisapoti timu yao kutokana na kipindi hiki ambacho maadui wamekuwa wengi. Maadui wamekuwa wengi ambao wanaifuatilia Young Africa, lakini pia maneno yamekuwa mengi ambayo yanataka kuwatoa kwenye mstari, huku akitaka mashabiki waendelee kupiga dua kuombea wachezaji wao, Mungu awajalie afya njema kuendelea kwenye mapambano ya duru ya pili ya mechi 15 zinazofuata. Hakika